MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdal hamidin, والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم املأ قلوبنا حب نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وحب صحابته. ثم أما بعد، أيها الأحبة، بادئ ذي بدء، nitumie fursa hii kumshukuru Allah tabaraka wa taala alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Hakika yeye ndiye wa kushukuriwa kwa kila tunachokifanya. Kisha niwashukuru nyinyi ndugu zangu katika imani ambao mmetenga sehemu katika muda wenu, lengo likiwa ni kusikiliza qala Allah qala Rasulullah, والعلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان. ما العلم نسبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان. أبو هريرة رضي الله تعالى عنه، والحديث ذكره الإمام البيهقي عليه رحمة الله تعالى وغيره. Siku moja Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu aliingia katika soko la mji wa Madina. Wafanyabiashara wakiwa kwenye pirka pirka za kuuza na kununua, akawaita kwa sauti ya juu, ya ahla suq, enyi wafanya biashara. Farafa'u ru'usahum yanzuruna ilayhi, wakainua vichwa vyao wanamtazama Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Abu Huraira akawaambia, waihakum, mmeangamia, ole wenu. Wakastaajabu, wama dhaka ya Aba Hirra, kulikoni? Akasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, dhaka mirathu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqassam wa antum hahuna. Kuna mali ambayo kaiacha Mtume alayhi salatu wassalam, mirath ya Mtume alayhi salatu wassalam, hivi sasa kwa taarifa yenu inagawanywa. Cha ajabu nyinyi mko huku mnafanya biashara. Wafanya biashara ni watu wa fursa, wakaona hii ni fursa imewafuata. Wakamuuliza Abu Huraira, wa aina ya Aba Huraira, hiyo mali inagawanywa wapi? Abu Huraira akawaambia, fil masjid, kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Fakharaju suraa, wakatoka kasi wanakwenda kwenye msikiti wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muda si muda wakarudi tena sokoni kabla Abu Huraira hajatoka. Abu Huraira akauliza, jamani, mbona ghafla? Wakaambia, ya Aba Huraira, ataina almasjida falam najid fihi shay'an yuqassam, tumekwenda mpaka msikitini hatujaona chochote kinachogawanywa. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu akawaambia, ama raaitum aqwaman yaqra'un, yani alquran, wa aqwaman yatadhakaruna alhalala walharam. Msikitini mlipofika hamjaona watu wamekaa vikundi vikundi wanasoma Qur'an, wengine wamekaa vikundi vikundi wanakumbushana na kuelimishana ya halali na haram, hamjayaona hayo? Wakaambia, ya Abu Huraira, kilichotutoa sisi ni mali.
Hii vikundi vikundi unavyovisema hivi tumeviona. Akawaambia, waihakum dhaka mirathu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmekula hasara, hicho mlichokiona ndio mirath, ndio mali iliyoachwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumekaa ili tuchukue fungu letu walau kiasi kidogo katika mirathi tuliyoachiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha alahibba, mwezi wa Shaaban uko ukingoni, mbele yetu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni kipindi ambacho mengi yanayozungumzwa ni kwa ajili ya kutuandaa kufanya maandalizi kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kwa muda huu mfupi, mapito yangu yatafanana kwa mbali na mapito ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu. Anasema, kana an-nas yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil khair. Wakati tuko na Mtume alayhi salatu wassalam, wengi waliokuwa wanamuuliza Mtume walikuwa wanamuuliza mambo mazuri. Ya Rasulullah, nifanye nini niingie peponi? Ya Rasulullah, nifanye nini nipate radhi za Allah? Wa kuntu as'aluhu ani shari, lakini mimi nilikuwa namuuliza mambo mabaya, makhafata an yudrikani, kwa kuchelea yasije hayo mabaya yakanidiriki nikakosa namna ya kutokea. Na anayeishi bila ya kutambua baya ni lipi, ni rahisi kuingia katika hilo baya. Ndio maana aliwahi kusema msemaji, araftu sharra la lisharri walakin litawaqihi wa man la ya'rifu alkhaira min asharri yaqa'u fihi. Nimejitahidi kuitambua shari ili niiepuke, sio niifanye, kwa sababu yoyote ambaye hatambui shari ni ipi akaitofautisha na kheri, huenda akaingia katika hii shari. Linapozungumzwa suala la maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunahimizwa tufanye maandalizi ya kiibada katika roho zetu na nafsi zetu. Tunapewa maelekezo ni yapi ya kufanya katika mwezi huo wa kheri, na hii ni sahihi, maana mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa mwisho kuelekea mwezi wa Ramadhani, ndio kipindi cha kukoleza maandalizi. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif, walamma kana Sha'banu kalmuqaddima li Ramadana shuri'a fihi ma shuri'a fi Ramadan min as-siyam wa qira'ati al-Quran liyahsul at-ta'ahhub ala talaqi Ramadan wa tartada an-nufusu ala ta'ati ar-Rahman. Kwa kuwa mwezi wa Shaaban ni kama utangulizi wa mwezi wa Ramadhan, ndiyo maana katika sheria zimesisitizwa baadhi ya ibada zifanyike ndani ya Shaaban, zile ambazo zinafanyika ndani ya Ramadhan, kama kufunga na kusoma Qur'ani kwa wingi. Kwa nini? Ili tupitie kipindi cha maandalizi na nafsi zipitie kwenye maandalizi, zizoee katika kumtii Allah Azza wa Jalla. Tunapoelekea katika mwezi wa Ramadhan, watu wamegawanyika mafungu kadhaa, lakini nitaje mafungu mawili makuu. Fungu la kwanza ni wapenda kheri, wanafanya maandalizi yaliyo sahihi kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapo miongoni mwetu mwezi huu wa Shaaban wameutumia vizuri, na wengine inawezekana mpaka leo wameshinda na saum, na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Katika mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao alikuwa anafunga siku nyingi zaidi kwa maandalizi ya Ramadhani. Lakini pia wapo miongoni mwetu ambao tayari wameshaanza kujitahidi katika kuisoma Qur'an, ili ukiingia mwezi wa Ramadhan ndimi tayari zimeshapata wepesi katika kuyasoma maneno ya Allah Azza wa Jalla. Hawa tunawadhania kuwa ni watu wa kheri. Lakini kuna kundi la pili, wenzangu na mimi, hawa kidogo ndio nitakaowazungumzia leo. Kuna kundi la pili, wenzangu na mimi, hawa nao wanahitajia kutazamwa na kupewa nasaha maalum. Mambo matatu.
Ni ya kuepukwa kati ya mengi tukiwa tuko kwenye safari ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matatu tu yanatosha kwa leo. Haya tuyaepuke katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa na ni mashuhuri, istiqbalu shahri siyami bimaasiyati rrahman. Tuepuke kuupokea mwezi wa Ramadhan kwa kumuasi Rahman. Tuepuke kuupokea mwezi wa Ramadhan kwa kumuasi Arrahman wa huwa Allah. Baadhi huona kwamba mwezi wa Ramadhan kwao ni mwezi wa tabu, wanakosa uhuru wa kufanya mengi katika maasiya. Kwa hiyo kadiri Ramadhani inavyokaribia ndio wanaongeza kasi katika maasiya, wakiamini kwamba haya maasiya watakosa nafasi ya kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Na hakika haya ni mafanikio makubwa ya shetani kwa watu wa aina hii. Haya ni mafanikio makubwa ya shetani kwa watu wa aina hii, kuwalaza katika maasiya mpaka usiku wa mwisho wa kuamkia mwezi wa Ramadhani. Wanaingia katika Ramadhan wananuka madhambi, wanaingia katika Ramadhan wananuka janaba, wanaingia katika Ramadhan wananuka uasi. Mmoja katika washairi waliokuwa na vichwa vibovu zama hizo, mpenda gongo na ulevi, aliwahi kuwanasihi walevi wenzake, akawaambia: idha al-ishruna min sha'bana wallat fawasil shurba laylika bin-nahari wala tashrab biaqdahin sigharin fa inna alwaqta daqa ala as-sighari. Idha al-ishruna min sha'bana wallat, zinapomalizika siku 20 katika mwezi wa Sha'ban, zimebaki 10, Ramadhani inakuja hiyo. Anawaambia walevi wenzake, fawasil shurba lailika bin-nahari, kunywa sana pombe. Yani kama wewe ulikuwa ni wa mchana, kunywa na usiku. Kama ulikuwa ni wa usiku, kunywa na mchana. Kisha akasema wala tashrab biaqdahin sighari, wala usinywe kwa kutumia bilauri ndogo ndogo hizi. Fa innal waqta dhaqa ala sighari, muda mdogo sana, ukitumia glasi ndogo utachelewa. Tumia hata jagi ikiwezekana. Sasa huu ni wasia wanaohusiana watu wa shari, na bado wasia mfano wa huu au nyasia mfano wa hizi zinaendelea kutolewa na zinafanyiwa kazi. Kwani msamiati wa vunja jungu umetokea wapi? Msamiati wa mikesha kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhan umetokea wapi? Je, haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Aljawabu la. Madhambi yana nuhusi, na katika nuhusi za madhambi ni kumtia uzito wa kufanya kheri yule aliyeyafanya hayo madhambi. Ukirudi ndani ya Qur'an kuna aya nyingi zinaeleza kuwa madhambi ni mzigo. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama, yani adhunub, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Waovu waendelee kufanya uovu wao, lakini watambue watabeba mizigo ya uovu wao siku ya Kiyama. Kwa hiyo madhambi yakaitwa mzigo. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anna anka wizrak, tukakuporomoshea mzigo wa madhambi yako, tumekusamehe. Alladhi anqadha dhahrak, madhambi ambayo yameuvunja mgongo wako au yangeuvunja mgongo wako. Hii inaonyesha kuwa madhambi ni mzigo. Kwa hiyo anaingia katika mwezi wa Ramadhani na mzigo wa madhambi, anabaki na uzito huyu, na hii ni katika nuhusi za madhambi. Unapofanya madhambi yakakuathiri, itokee taufiki ya Allah, lakini si haraka hivyo ili athari kuondoka. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Kadiri unavyofanya madhambi ndio unayozoea yanakuwa maisha yako ya kawaida. Wadhunubu tajurru ba'daha ba'dan kama anna at-ta'ati tajurru ba'daha ba'dan. Madhambi huwa yanavutana kama ambavyo taa huwa zinavutana. Yani Allah akikupa taufiki ya kufanya taa moja, ni wepesi kukupa taufiki ya kufanya taa nyingine. Shetani akikuwini kufanya dhambi moja, ni rahisi kukuwini kufanya dhambi nyingine baada dhalik. Kweli sio kweli? Kama haitoshi turudi ndani ya Qur'an. Katika mengi tuliyosimuliwa ndani ya Qur'an ni kisa cha Nabiiullah Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Nabiiullah Yusuf wakati ndugu zake wanapanga shambulizi, lile shambulizi la awali, shambulizi la kiwivu, kwamba mdogo wetu anapendwa kuliko sisi na sisi ndio tunaofanya kazi, lakini baba anampenda huyu bwana mdogo. Wakakaa shura, shura mbovu, kwamba tumfanye nini Yusuf ili atoweke kwenye macho ya baba, baba atupende sisi tu. Mmoja akaja na rai ngumu, uktulu Yusuf, auawe. Akasema mwingine mwenye busara kidogo, msimuue, la taktulu Yusuf, msimuue. Cha kufanya alquhu fi ghayabati aljub, kamtumbukizeni kwenye kisima kirefu. Kwa hiyo wakati wanashauriana kufanya huu uovu, waliuona pia mlango wa toba kwa mbali, wakasema watakunu min ba'dihi qauman, watakunu min ba'dihi qauman salihin. Tufanyeni tu hili moja, tukishamaliza tutatubia. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Yusufu mmoja kufa kuna shida gani? Mmoja tu huyo. Wangapi wameuawa? Wangapi wameuliwa? Wauaji wakaomba msamaha, Allah akawakubalia. Kwa hiyo tumpoteze huyu, baada dhalika tutatubu. Walitubu. Walitubu mpaka wamekuwa watu wazima. Na kilichofuata baada ya kosa lile tu, baada ya ile shura, maana ilikuwa shura hiyo, wanaangalia namna ya kwenda kumdanganya mzee wao. Kwa hiyo ile shura ya kumuua ikatengeneza madhambi mengine. Dhambi la kwanza lililofuata ni kwenda kumdanganya mzee Yaqub. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Mzee, kesho turuhusu tuende na Yusuf tukachunge. Akaenjoy maisha ya shamba kule, atacheza cheza, atakula matomokwa, atakula mastakafeli, sijui atakula mavitu gani. Kuna matunda mazuri mazuri ya asili. Lengo lao ilikuwa ni Yusuf kwenda kuenjoy. Alafu akaweka msisitizo wa inna lahu lahafidhun, tutamlinda mzee, usijali. Tunajua unampenda na hutaki atoke na sisi, lakini tunakupa guarantee tutamlinda kijana. Uongo huu ambao umezaliwa na ile kosa la kwanza. Wakaenda wakamtumbukiza kwenye kisima. Waliporudi wakadanganya tena, wajau abahum ishaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiq watarakna yusufa inda mata'ina faakalahu adh-dhi'bu wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Wamekuja usiku, kiza kimetanda hivi, maana sio kulia, wangekuja mchana. Wamekuja usiku, sio kawaida yao, wanajiliza kulikoni? Ya abana inna dhahabna nastabiq watarakna yusufa inda mata'ina faakalahu adh-dhi'bu. Mzee, tumefika kule kwenye kuchunga, tukawa tunashindana shindana, tukamwacha Yusufu huku alinde wanyama, mara kuja ameshambuliwa na mbwa mwitu. Naomba kanzu yake. Walikuja na kanzu. Sasa walichofanya wakachinja kondoo mmoja, wakapaka paka ile damu kwenye kanzu, wakamletea mzee Yaqub. Mzee Yaqub mtu mzima, akaitazama ile kanzu akasema, Allah amrahamu mbwa huyu aliyemla mtoto wangu. Anaonekana mbwa mwitu alikuwa na huruma sana huyo. Alimvua kanzu kabla hajamshambulia, maana ile kanzu ilikuwa haijachanika hata sehemu moja. Mzee akasema huyu mbwa mwitu itakuwa alimvua kanzu.
Vijana wakastuka, oh, mzee kashtukizia dili. Lakini uongo uliendelea na makosa yaliendelea mpaka Yusuf amekuwa mkubwa, yuko Misri, ana uongozi, ana cheo. Wakati wamekuja na Binyamin, ukafanyika ule ujanja fulani ili Binyamin aweze kubaki, aonekane kama mwizi. Wale wale waliomtia Yusuf kwenye kisima wakasema, qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl. Kama Binyamin mwizi huyu, alikuwa na kaka yake ambaye pia ni mwizi, wanamkusudia Yusuf. Kama huyu kaiba leo Binyamin, sio cha ajabu, alikuwa na kaka yake pia mwizi, na kaka yake mwenyewe ndio huyo kasimama mbele yao, lakini hawajui maana ya haya maneno, anna almaasi tajurru ba'daha ba'dan, maasi huwa yanavutana, na kila mmoja ajitathmini kwenye hili katika hali ya kawaida. Na hii imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, aliwahi kusema kama ambavyo kila mmoja wenu ana dhambi ya siri, kila mmoja wenu awe na taa ya siri. Maana ya hadithi. Sasa hivi tujitathmini, kila mtu anajua historia yake, lakini naamini kila mmoja ana kidhambi kinamsumbua, anaamua kukiacha mwezi mmoja, anatubia, alafu kuna kitu kinakuja, anarudi tena. Akishafanya ile dhambi, subhanallah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghfir, sirudi tena. Miezi miwili karudi tena. Si inatokea jamani? Unakaspia tairi kako, umesikiliza muhadhara, imani imepanda, una delete namba kwamba huyu kuanzia leo mimi na yeye tena basi, Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik. Wiki mbili tu unaanza kuitafuta namba yake kwa marafiki zake, na namba ya fulani, ile si rafiki yako, simu yangu iliharibika, ilienda kwa simu kwa fundi akaiflash, namba yake imepotea. Kwa sababu wanajua mnajuana, wanakupa namba, unarudi tena katika dhambi yako. Nasallallahu salama. Kwa hiyo ukifuatilia ile mara ya kwanza ulioingia katika hii dhambi ndio iliyokufanya uendelee kudumu katika hiyo dhambi. Kwa hiyo asili huyu ni ngumu kuyaacha hayo maasi ndani ya Ramadhani, lakini hata akiyaacha roho itakuwa inamdunda hivi, baada ya Ramadhani tu anarudi katika maasi, na hii ni hasara kubwa. Hii ni hasara kubwa, na shetani amewini. Tunaingia ndani ya Ramadhan kwa vunja jungu, tunatoka ndani ya Ramadhan na mikesha ya disco. Ramadhani iko wapi hapo? Tumeisaga saga. Wala takunu kallati naqatat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama yule mwanamke ambaye alishona ukili wake jamvi lake mchana kutwa, kufika jioni akalinyambua nyambua likasambaratika likamalizika. Kazi aliyoifanya kwa muda mrefu amekuja kuimaliza na kuiharibu kwa muda mfupi. Nini kinachotakiwa? Kinachotakiwa ni kinyume na hichi. Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala akiwa amekaa na wanafunzi wake wakamuuliza, ya Sheikh, unatuhusia nini katika kuipokea misimu ya kheri kama vile Ramadhan na misimu mingine? Akasema, afdal ma yustaqbalu bihi mawasimu at-ta'at kathratu al-istighfar wat-taubatu ila Allah. Kitu kizuri ambacho mtu anatakiwa akifanye katika kuipokea misimu ya kheri ni kukithirisha kumwomba Allah maghfira na kutubia kwa Allah azza wa jalla. Hiki ndio kitu kizuri. Bimaana achana na maasi, muombe Allah akusamehe madhambi yako ili uingie katika mwezi wa Ramadhan ukiwa na moyo mwepesi, ukiwa na kiwiliwili chepesi, upate nashat katika kufanya ibada, upate nashat katika kufanya taa. Kuna hadithi moja tuifikirie kwa makini sana. Aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ahadakum idha nam aqada ash-shaytanu ala qafiyati ra'sihi thalatha uqad, mmoja wenu anapolala shetani hufunga mafundo matatu nyuma ya kichwa chake, mafundo matatu. Kila fundo anapolifunga anapuliza akisema, alaika lailun tawilun farqud.
Kwamba lala usingizi mrefu usiamke, anakufungia usingizi, hapo ni kukoroma tu. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, anapoamka mmoja wenu akamtaja Allah, inhallat uqda, fundo moja linafunguka. Yani umeamka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, au dua yoyote katika dua za kuamka, inhallat uqda, linafunguka fundo moja. Fa idha tawaddaa inhallat uqda, anapotawadha linafunguka fundo jingine. Fa idha salla inhallat uqda, anaposwali linafunguka fundo la tatu. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, anaamka hiyo siku amechangamka, ana roho nzuri. Wa illa asbaha kaslanan khabithan nafs, kama hakuyafanya haya ataamka akiwa mvivu, amenyong'onyea mpaka kwenye nafsi yake. Huu ni usiku mmoja tu, ni usiku mmoja ambao inawezekana wewe hujafanya maasi, lakini shetani amepitisha utaratibu wake ndani ya hiyo siku, unaamka ukiwa goigoi. Sasa unaupokea mwezi wa Ramadhan kwa kufanya maasi, utakuwa goigoi kiasi gani? Utakuwa mzito kiasi gani? Utakuwa mvivu kiasi gani? La shaka uvivu wako utakwenda nao ndani ya mwezi mzima. Na tuangalie kwa jicho tu la kawaida, tunamuomba Allah tunusuru. Wengi wanaodumu na ibada ndani ya Ramadhan ni wale ambao walikuwa na ibada kabla ya Ramadhan, wanaitwa wazoefu wa misikiti. Na wengi wanaowahi kutoka misikitini ni wale wageni wa Ramadhan. Hatuwadhanii dhana mbaya, lakini mara nyingi yale maisha waliokuwa wanaishi kabla ya Ramadhan ndiyo yanawapa uzito kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhan. Fala tastaqbil shahra Ramadhan bimaasiyati arrahman, usiupokee mwezi wa Ramadhan kwa kumwasi Allah azza wa jalla. Al-amru thani, jambo la pili, tajannab adati ghairi almuslimina fi istiqbali hadha almawsim alkhairi, epukana na mazoea ya wale wasiokuwa Waislamu katika kuupokea msimu huu wa kheri. Hapa namaanisha vitu vingi, lakini miongoni mwa hivyo Ibn Darastuwaihi, msomi wa nahwu huyu, ametaja kitu kimoja kinaitwa at-tanhis. Ni katika vitu vinavyofanywa na manasara wanapoelekea mifungo katika mafundisho yao, yani wanapoelekea vipindi vya kufunga katika mafundisho yao, na wao wanafunga zao pia. Kwa hiyo katika vitu walivyokuwa wanafanya ni at-tanhis. At-tanhis manake zile siku za mwisho mwisho panaandaliwa mfano walima au chakula maalum, wenyewe wanasema tunaaga mwezi wa kula mchana. Hii inaitwa last biryan in last Friday of Shaaban. Wengine tunakula pia kwa nini? Kwamba hii ndo Ijumaa ya mwisho hii, ngoja nikapige ile biriani ya kufunga Shaaban. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusema katika hadithi sahihi, la taqaddamu ramadhana bisawmi yawm au yawmain illa rajulun kana lahu sawm falyasumhu, au kama qala alayhi salatu wassalam, msiutangulie mwezi wa Ramadhan kwa kufunga siku moja au siku mbili kabla. Ndio maana imekatazwa kufunga yaumu shak, wa man sama yauma shak faqad asa Abal Qasim. Msitangulie kufunga Ramadhani kwa siku mbili au siku moja, isipokuwa mtu ambaye alikuwa na utaratibu huo, anafunga labda yauman wa yuftir yauman, siyamu Daud alayhi salatu wassalam, au alikuwa anafunga yaum al-ithnain na yaum al-khamis, ikaangukia hizo siku za mwisho mwisho, ni moja kati ya hizi. Au alikuwa anafunga funga yote ya kawaida, labda siku tatu katika kila mwezi. Mwenye ada hiyo ya kufunga afunge. Hadithi hii wakaielewa baadhi ya watu kwamba hizi siku mbili za mwisho mwisho ni siku ambazo unatakiwa ule hasa kwa ajili ya kumalizia siku za kula mchana, maana siku zinazokuja ni siku za kufunga. Kwa hiyo wakajiwekea utaratibu huu. Huu si utaratibu wa Waislamu. At-tanhis, chakula maalum cha kumalizia malizia siku za kula mchana. Na mara nyingine tunaalikana, Inakuwa kama sherehe, inakuwa kama dhifa. Hii haina maana kama utaandaa dhifa au sherehe katika hali tu ya kawaida, kwamba leo nimepata ahueni, wacha nipike chakula watu waje wale nyumbani, laisa fi dhalika bas. Lakini lengo likiwa ni kwa ajili ya kumalizia malizia siku za kula mchana, maana Ramadhani inakuja, umeingia katika utaratibu usiokuwa ule tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hadithi nyingi kwa maksudi ametuelekeza tukhalifiane na Mayahudi na Manasara. Na lugha hii Mtume alayhi salatu wasalam anaitumia katika malengo ni kuonyesha uzito wa hayo mafundisho. Ukija katika mwezi wa Ramadhan mfano, kuna sunna ya kula daku. Ukija katika mwezi wa Ramadhan kuna sunna ya kuwahi kufungua. Kwenye sunna ya kula daku aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wassalam, tofauti kati ya funga yetu na funga ya wale waliopewa vitabu ni kula daku. Tofauti kati ya funga yetu sisi na funga ya wale waliopewa vitabu kabla yetu ni kula daku, bi maana wao walikuwa hawali daku. Lakini pia akasema Mtume alayhi salatu wassalam, idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Usiku unapoingia kutokea upande wa mashariki, mchana ukatoka kutokea upande wa magharibi na jua likazama, basi aliyekuwa amefunga ana haki ya kufungua. Ikaja katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anaeleza hikma ya kutuamrisha tuwahi kufungua ni kukhalifiana na Mayahudi, sababu Mayahudi wakifunga hawafungui mpaka kiza kiingie. Mayahudi wakifunga hawafungui mpaka kiza kiingie. Baadhi ya wanachuoni wakati wanasherehesha hii hadithi na wanataja hii hikma wakasema, hakika maneno haya kuna muujiza wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La yazalu an-nas fi khairin ma ajjalu al-fitra wa akharu as-suhur. Japo hii wa akharu as-suhur kwenye riwaya hii baadhi ya wanachuoni wanasema ni dhaifu. Ma zala an-nasu bi khairin ma ajjalu al-futur, watu watakuwa wako kwenye kheri madamu wanafanya haraka kufungua. Maana yake wanaochelewesha kufungua wako kwenye shari, wale wanaosubiri mpaka kiza kiingie wako kwenye shari. Na grupu la kwanza lililokuwa kwenye shari ni Mayahudi, lakini waliowaiga katika zama hizi ni kina nani? Waliowaiga Mayahudi katika kuchelewa kufungua wanapofunga katika zama zetu ni kina nani? Mashia. Ni Mashia. Mashia wao hawafungui mpaka kiza kienee. Dalili yao, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Eti wamefanya hiki ndo kitu cha kushikilia, thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha endeleeni kufunga mpaka usiku. Kidogo ina make sense, eh? Thumma atimmu siyama ila al-layl, kamilisheni funga mpaka usiku. Usiku si ni baada ya kuingia giza? Sawa, ina make sense, lakini aya hii kateremshiwa nani? Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo maana ya usiku kwenye aya ni ile tuliyoelezewa na Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba baada ya jua kuzama tayari muda wa kufungua umefika. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala aliwahi kuulizwa, je, kuzama kwa jua kunatosha kumfanya aliyefunga afungue? Akasema inatosha na ndiyo sunna, wala hakuna mazingatio kwa ule wekundu mkali unaokuwepo upande wa magharibi baada ya jua kuzama. Madamu jua limezama na tumethibitisha hilo, faqad aftara saim, aliyekuwa amefunga hapo anaruhusiwa kufungua. Nimetaja hili jambo moja kama mfano, lakini maana yangu ni kwamba tumepewa utaratibu na miko katika kuipokea misimu ya kheri, tusijishabihishe na wale ambao si katika sisi.
Tukienda mbele kidogo, tukiwa kwenye nukta hii hii, wallahi baadhi ya Waislamu hali zetu zinasikitisha. Mimi nashangaa, nafikiri na nyinyi pia mtashangaa. Hii funga kwetu sisi ni ibada au ni adhabu? Ni ibada na wala si adhabu. Sasa utastaajabu Muislamu anakutana labda na asiyekuwa Muislamu au anakutana na Muislamu mwenzake, anamwambia pole kwa mfungo, naye anaitikia asante. Pole kwa mfungo, naona umeisha ndugu yangu. Asante, tutafanyaje? Ndio hivyo, mwezi umefika, hakuna namna tena. Ala, hapana jamani, ibada zote tulizowekewa na Allah azza wa jalla kwetu si mzigo, pamoja na ibada ya funga. Ndio maana kwenye aya zinazozungumzia ibada ya funga Allah azza wa jalla alifika kusema yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah anawekea huu taratibu, anawatakia wepesi wala hawatakii uzito. Sasa sisi Waislamu hatuna kawaida ya kupeana pole kwenye ibada, au tuna hiyo kawaida? Hatuna hiyo kawaida sisi ya kupeana pole, hatuna. Tunapeana hongera. Ndio maana mmoja wetu anapopiga chafya tunamwambiaje? Yarhamukallah, baada ya kusema alhamdulillah. Lakini wasiokuwa sisi wakipiga chafya, excuse me for what? Hivi mmefikiria ile excuse me? Chafya, excuse me ya nini? Excuse me ya nini? Yani umefanya dhambi gani? Wakati afya ni ile, kupiga chafya ni afya. Ndio maana unapopiga chafya unasema alhamdulillah, unamshukuru Allah. Mwenzako anakwambia yarhamukallah, na wewe unamjibu yahdikumullah wa yuslih balakum. Katika maajabu, al-Imam Abu Daud alayhi rahmatullahi ta'ala, siku moja alikuwa anasafiri kwa njia ya bahari, amepanda kile kiboti au kijahazi, ametembea kidogo masafa, huku ufukwe kuna mtu akapiga chafya chafya, akamwambia yule nahodha aliyokuwa anamvusha, nirudishe kwa yule jamaa aliyopiga chafya. Akarudishwa. Aliporudishwa akamwambia yarhamukallah. Amemfuata amwambie tu yarhamukallah. Yule bwana akamjibu yahdikumullah wa yuslih balakum. Nahodha akashangaa, wewe umetugeuza kutoka kule, ni hii chafya tu uje umwambie huyu bwana yarhamukallah, au kuna jengine? Akamwambia ni chafya tu. Siri ni nini? Siri ni kwamba anayepiga chafya ukimwambia yarhamukallah unamwombea dua, lakini dua anayokuombea wewe ni nzito zaidi kuliko uliyomwombea. Na mimi nimerudi kwa huyu bwana nikamwambia yarhamukallah ili aniombee dua, sijui inawezekana huyu dua zake zinakubaliwa. Hicho ndio kilichonirudisha. Huenda huyu bwana ikawa dua zake zinakubaliwa. Sababu unapoambiwa yarhamukallah unasema nini? Yahdikumullahu wa yuslih balakum. Yahdikumullahu wa yuslih balakum, Allah awaongoze na awatatulie matatizo yenu. Kwa hiyo ala kulli hal, sisi kwenye ibada hatupeani pole, sio utaratibu wetu huu. Kwenye ibada sisi tunapeana hongera, tunaombeana mema, sio pole, kwa sababu ibada kwetu hazijawa mzigo mpaka tupeane pole, bali ibada kwetu ni fursa ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla ili tupate radhi za Allah azza wa jalla. Na hakika wema waliotangulia walikuwa wanapopata fursa ya kufanya ibada ni jambo la furaha kwao. Wanapopata fursa ya kufanya ibada ni jambo la furaha kwao, na wanapoikosa hiyo fursa kwao inakuwa ni huzuni. Wanapoikosa fursa ya ibada kwao inakuwa huzuni. Katika vita vya Tabuk, ukirudi kwenye suratu Tauba, Allah azza wa jalla amewazungumzia watu ambao walikuwa ni dhaifu hal. Vile vita vilipiganwa wakati mgumu, mwaka wa 9 min alhijrati an-nabawiyya, watu wanaenda Tabuk, jua kali kidogo. Madina pale ndio kuna vivuli vivuli, lakini njiani jua kali na uchumi ulikuwa umeyumba sana. Wanafiki waliingia mitini kama kawaida yao, lakini walipatikana wakereketwa, wakaja kwa Mtume alayhi salatu wassalam.
Ya Rasulullah, sisi tuko tayari kutoka, hatuna tu masurufu, hatuna wanyama, hatuna vitu vingine, lakini sisi kama sisi tuko tayari kutoka. Bwana Mtume akamwambia, kwa hali halisi nyinyi hamwezi kutoka, kweli mna nia, lakini hatuna zana za kuwapa ili muweze kushiriki. Wale mabwana wakaondoka wanabubujikwa na machozi. Wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazana alla yajidu ma yunfiqun. Tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazana. Wanalilia nini hawa watu? Eti wamekosa nafasi ya kwenda jihadi, ndicho kinachowaliza katika zama hizi. Ni chakuliza hicho cha kufurahisha? Eti chakuliza cha kufurahisha katika zama hizi? Cha kufurahisha, maana utabaki hai, umeokoa nafsi. Lakini wenzetu walilia, wametoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wanalia, tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazana alla yajidu ma yunfiqun. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika masharti ya kumchagua mtu kwenda jihadi ilikuwa lazima aonekane kabaligh na ana uwezo wa kupigana. Sasa baadhi ya masahaba kina Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, vita yake ya kwanza alikataliwa na Mtume, akaambiwa wewe bado mdogo. Akasema, ya Rasulullah, umemruhusu huyo fulani, akamtaja, umemruhusu fulani, na yule tukiingia kwenye duara mimi namtwanga yule yule uliomruhusu aende, tukipigana yule mimi nammaliza, namgaragaza. Kama huamini mruhusu aje huku tufanye hata musaraa, ndio utaona mimi ndo nina haki zaidi kuliko huyo. Yaani huyo alikuwa anataka nini mpaka anakuwa mbishi namna hii kushiriki? Ni jihadi jamani, eh? Ni vita. Wengine walikuwa wafupi, wanakuja kwa Mtume wanakanyagia vidole hivi ili waonekane warefu, vidole vya miguu, ili Mtume awaruhusu washiriki. Zama hizi ungeumwa hata kama mzima. Sijui na nini najisikia sikia. Ah, mama basi wewe baki, utabaki na kina mama mjini. Kwa hiyo hakika ibada ni kitu cha kufurahia, si kitu cha kuhuzunisha. Zile pole pole tunazopewa tuzikatae na wakome kutupa pole. Sisi hatutaki pole, watupe hongera, tutafurahia. Na wewe Muislamu unapopewa pole, ikatae hiyo pole. Jambo la pili, tusipokee mwezi wa Ramadhan kwa tamaduni zisizokuwa tamaduni zetu. Hapa kuna vitu vingi vya kusema. Miongoni mwa tamaduni zisizokuwa zetu, baadhi yetu mwezi wa Ramadhan kwao inakuwa ndio fursa ya kufanya vitu vya ajabu ambavyo hawajawahi kuvifanya katika miezi iliyopita. Kiram zitatengenezwa, pool table zitatengenezwa, drafti, karata mpya zitanunuliwa, ludo na kila aina ya michezo. Nini? Mwezi wa Ramadhani unakuja, kuna fursa nzuri. Kwa hiyo vijiwe vinaenea pale, drafti pale nini. Wakiulizwa kuna nini jamani? Tuna waste time tu, eh? Tuna waste time. Hivi tuna time ya kuwaste? Kweli Muislamu una time ya kupoteza? Una muda wa kupoteza? Haupo huo muda. Kwa hiyo haya si mapokezi ambayo ni katika utaratibu tuliopewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo katika yale ya kuyaepuka wakati tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni tulul amal. Tulul amal, kuwa na matarajio marefu. Tusiupokee mwezi wa Ramadhan tukiwa na matarajio marefu. Nini maana ya haya maneno? Baadhi yetu tumefunga Ramadhani nyingi mpaka tumezoea. Hii inakuja si itaisha, mwakani pia itakuja, mwaka kesho kutwa pia itakuja. Kwa hiyo nikiharibu mwaka huu, mwakani nitatengeneza. Yaani kuna mtu ashazimia kuharibu sasa hivi kwamba hii ije tu, lakini hivyo hivyo bora salama, tiatia maji bora unga ukandike. Hiyo ya mwaka kesho sasa, hiyo ndo nitawaonyesha mimi nani. Hii inaitwa tulul amal. Mwaka kesho utafika, hata hii yenyewe ya kesho kutwa utafika. Aliwahi kusema mshairi mmoja, Ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban laqad adhallaka shahru alqur'ani ba'dahuma fala tusayyirhu aidan shahra isyan watlu alqur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbihin wa qur'an. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin wa ikhwani afnahum almautu wastabqaka ba'dahum hayyan fama aqraba alqasi min ad-dani. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salaf, wangapi unawajua walifunga Ramadhani zilizopita, min baini ahlin wa jiranin wa ikhwani, jamaa zako, ndugu zako, majirani zako, afnahumul mautu wastabqaka ba'dahum hayyan, wamechukuliwa na mauti na wewe kwa bahati umebaki hai. Fama aqraba alqasi min ad-dani, aliye mbali pia yuko karibu zaidi na aliye karibu, bimaana na wewe unaelekea huko huko. Kwa hiyo tulul amal, mtu siku zote anapokuwa na matarajio marefu, hii inamrudisha nyuma katika kufanya taa. Fursa iliyopo mbele yako ndiyo hiyo hiyo. Aliwahi kusema Al-Hasan Al-Basri, ad-dunya thalathatu ayyam, hii dunia ni siku ngapi? Tatu. Yaumun madha, siku ya kwanza imeshapita, falan yaud, hairudi hiyo. Wa yaumun anta fihi, na siku ya pili ni siku ambayo uko ndani yake, faghtanimhu, itumie kama fursa. Wa yaumun yati, na siku ya tatu ni siku inayokuja kesho. Falasta tadri atakunu min ahlihi am la, hujui katika wale wa kesho na wewe umo ama humo. Kwa hiyo yaumuka yaumuk, siku yako ni siku yako. Yaumuka yaumuka, siku yako ni siku yako, bi maana siku yako na fursa ulionayo ni hiyo ambayo uko ndani yake. Allah akikujalia azza wa jalla ukaidiriki hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, usipige mahesabu kwamba kesho nitakuwepo. Ukiidiriki kesho, usipige mahesabu kwamba kesho kutwa nitakuwepo. Fursa uliopewa ya kupumua, zingatia kwamba ndiyo hiyo hiyo. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, mzee kaniletea barua moja niweke hapa isije ikawashughulisha. Kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr, kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr fakhanahu amaluhu wa sara qablahu ila dhulmati al-qabr. Kam min muammilin ghadan la yudrikuhu wa mustaqbilin yawman la yastakmiluhu. Ni wangapi walitarajia kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini matarajio yao yakaangukia patupu. Ramadhani inakuja, wamekuwa ni wakazi wa makaburini. Ni wangapi waliotaraji kuifikia kesho, kesho hawajaifikia. Ni wangapi walioianza siku wakataraji kuimaliza, lakini hawakuimaliza. Ndiyo maana ya wasia wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha asbahta fala tantadhiri almasa wa idha amsayta fala tantadhiri as-sabah wa khudh min sihatika limaradik wa min hayatika limautik. Unapoidiriki asubuhi usipige mahesabu ya jioni, pambana asubuhi hiyo hiyo. Na unapoidiriki jioni kuna kheri unaweza kufanya, fanya, usiseme nitafanya asubuhi. Unapokuwa mzima tumia fursa ya uzima kabla hujaumwa. Unapokuwa hai tumia fursa ya uhai kabla hujafa. Abdullah ibn Umar aliuelewa vizuri wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliyasema haya baada ya Mtume kumshika bega, akamwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi katika hii dunia kama vile mgeni au mpita njia. Hakika mwezi wa Ramadhani ni fursa ya kheri. Chochote ambacho unaweza kufanya kwa muda husika, kwa muda ulionao, usiseme nitafanya kesho, nitafanya baadaye, nitafanya wiki ijayo. Hakuna mwenye uhakika kwamba hiyo baadaye inamhusu. Hiyo wiki ijayo na yeye atakuwepo, huo mwezi ujao na yeye atakuwepo, hayupo huyo. Kwa hiyo Allah akikupa fursa ya kufanya kheri, ifanye kheri hiyo, wala tusawif, wala usicheleweshe. Na hii kuchelewesha Inasababishwa kama tulivyoeleza na tulul amal yale matarajio na mipango ya muda mrefu. Muislam hazuiwi kuplan. Muislam hazuiwi kupanga mipango hata ya miaka 100 baadaye. Lakini katika mlango wa kheri, kilichopo mbele yako na unaweza kukifanya usikilaze, utakuja kujuta. Ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima. Oh, laiti ningelikuwa na wao. Kina nani watenda kheri ambao walikuacha? Ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima. Laiti ningelikuwa na wao nikafaulu ufaulu mkubwa. Hapana. Katika kitu cha thamani kwa Muislamu ni muda. Katika kitu cha thamani kwa Muislamu ni muda. Ajabu katika watu ambao hawajali muda ni Waislamu. Pamoja na kuwa mafundisho yao ndiyo mafundisho yanayoonyesha umuhimu wa muda. Kila kitu katika Uislamu kinahusishwa na muda. Maanake hakuna muda hakuna maisha. Hakuna muda hakuna maisha. Na Allah anapokupa muda amekupa neema. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Kuna neema mbili watu wengi wamenyimwa hizo neema, neema ya afya na neema ya muda. Kwa hiyo utumie vizuri muda wa mwezi wa Ramadhan ili kesho kwa Allah Azza wa Jalla ukapate malipo mazuri yatakayokufanya ufurahie. Wafungaji wameandaliwa malipo yao maalum. Ndio maana katika milango ya pepo kuna mlango maalum unaitwa Babu Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun. Mwezi wa Ramadhani unakuja, tufunge funga ambayo imefundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuepuke kila ambalo litakwenda kuidonoa na kuitia kiraka funga yetu. Wapo wale ambao Mtume alayhi salatu wasallam alisema watafunga, lakini watakachoambulia katika funga yao ni njaa na kiu. Rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash. Huenda mtu akafunga lakini anachoambulia katika funga yake ni kiu na njaa. Ni kiu na njaa. Kila baya tuliepuke, maana mabaya ndio ambayo yanakwenda kuharibu funga zetu, yanakwenda kuharibu ibada zetu. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atujalie miongoni mwa wale ambao wataudiriki mwezi wa Ramadhani, atufikishe katika msimu huo wa kheri tukiwa salama salmini na afya zilizotimamu, atupe taufiki ya kufanya kheri na kila analoliridhia. Allah taqabbal khairi ambazo tutazifanya ya mwezi wa Ramadhan kabla na baada. Waliotangulia mbele ya haki miongoni mwetu Allah awarahamu, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya pepo. Wagonjwa miongoni mwetu Allah waponye, wenye matatizo Allah awatatulie, ambao hawajaoa Allah wafanyie sahali waoe, wenye mke mmoja Allah wafanyie wepesi waongeze. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Kwa hiyo inaadhiniwa au tuendelee? Bismillah. Kama kuna maswali iwe ndani ya mada, nje ya mada, albabu maftuh. Naam mzee wangu.
Mfano Ramadhani mwaka jana imepita, watu hawakufunga kwa ajili ya matatizo ya kuumwa. Sasa inaingia tena mwezi huu, matatizo ya kuumwa bado nilikuwa nayo. Hivi swala langu liko vipi?
Tayib. Maradhi, mzee anauliza mtu wa kufunga labda Ramadhani ya mwaka jana kwa matatizo ya maradhi, na hii inayokuja inaonekana hali labda bado iko vile vile, huyu hukumu yake ni vipi? Wanachuoni wanagawa maradhi kwa mujibu wa dalili sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza almaradhu alladhi yurja bur'uhu, sehemu ya pili almaradhu alladhi la yurja bur'uhu. Kuna maradhi yanayotarajiwa kupona kibinadamu na kuna maradhi hayatarajiwi kupona kidaktari. Tunasema haya kwa sababu Allah ni mwezi wa kila kitu.
Hata hayo yasiyotarajiwa kupona, akiamua yapone yanapona, lakini kidaktari. Kwa hiyo yule ambaye ana wajibu wa kufunga lakini ana dharura ya maradhi, ikiwa maradhi hayo ni maradhi yasiyotarajiwa kupona kidaktari, huyu cha kufanya kila siku ya Ramadhani aliyoacha kufunga anatakiwa alishe maskini mmoja. Na Umar ibn al-Khattab anasema kiasi cha kulisha maskini ni nisfu saa, nusu pishi. Nusu pishi. Pishi inakadiriwa kuanzia kilo 2 na gramu 40. Yule aliyokadiria saizi ya chini ambaye ni Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, kilo 2 na gramu 40. Wako waliopanda kilo 2 na robo, wengine kilo 2 na nusu, wengine mpaka kilo 3. Kwa hiyo nusu ya hicho kiasi ndio cha kulisha maskini mmoja kwa siku moja, kwa yule ambaye hawezi kufunga mwezi wa Ramadhan kwa maradhi yasiyotarajiwa kupona. Kwa hiyo huyu analisha. Kwa hiyo hata ikitokea akapona baadaye, hadaiwi tena, anaendelea na hizo zinazofuata. Wa pili ni yule ambaye ana maradhi yanayotarajiwa kupona. Hii inaitwa udhrun zail au udhrun muaqqat, dharura lakini ni ya muda. Huyu ataacha kufunga kama kinachomzuia ni hayo maradhi, lakini mara tu atakapopona ataanza kulipa. Huyu halishi, huyu analipa. Kuna hali mbili katika hii nukta. Mgonjwa ambaye tunataraji atapona, labda imepita hii Ramadhani, taban hakufunga kwa sababu ana maradhi, Ikaja Shawwal bado ana maradhi, ikaja Dhulqaada ana maradhi, ikaja Dhulhijja ana maradhi, akafa Dhulhijja akiwa na maradhi hayo hayo yaliyomzuia kufunga. Ibn Qudama anasema biittifaqi alulama, taban wako wachache waliokhalifu, lakini kwa itifaqi ya jumhurul ulama huyu hana chochote, hadaiwi. Yani nduguze hawamlipii wala hawamfungii, madamu kafa ndani ya ile dharura iliyomfanya aruhusiwe kuacha kufunga, yani amekufa na dharura yake. Kwa hiyo wale ndugu zake hawatakuwa na jukumu si la kumlishia wala kumlipia. Wallahu aalam. Katika watu wenye dharura ni mtu mzima alladhi balagha alhadhayan, mtu mzima ambaye amekuwa mtu mzima mpaka amekuwa mtoto mdogo, yani mpaka amerudi duna sinni tamyiz, mtoto mdogo ambaye hajafikia kutambua vitu, huyu hafungi. Na mtu mzima ambaye utu uzima wake umempelekea kuto kutambua vitu, huyu pia hafungi na halishiwi pia, sababu hajakamilisha sharti za kuwa mukallaf, kukalifishwa na sheria. Na sharti za kukalifishwa na sheria kuu ni tatu: alislam walbulughu walaqlu. Hizi zinaitwa shurutu taklif. Uislamu, kubaligh na kuwa na akili. Moja ikikosekana hapa, huyu si mukallaf. Kwa hiyo huyu mzee mtu mzima ambaye akili yake imecheza, huyu khalas amepungua masharti, amepungua masharti, huyu halishiwi wala hafungiwi. Lakini mtu mzima ambaye yuko vizuri sawa sawa, kinachomzuia kufunga ni ule utu uzima tu, kwanza mwili umechoka, lakini akili yake iko timamu. Huyu sasa analishiwa kila siku moja, maskini mmoja, nusu pishi. Wallahu aalam.
Sasa hiyo nusu pishi unampa kila siku maskini,
Naam,
nusu pishi moja kila siku ampatie kila siku.
yaani kwa kila siku moja ni maskini mmoja. Kwa hiyo inawezekana labda mwisho wa mwezi au hata mwanzo wa mwezi ukagawa hizo pishi pishi, kwa sababu ni chakula cha siku moja tu. Au inawezekana ukapika nyumbani au popote, labda ni siku 30 unadaiwa, ukapika mpunga wa kushiba maskini 30, ukawaita wakala mlo mmoja, khalas. Kwa hiyo inawezekana ukawapa kibichi, inawezekana ukawapikia wale kushiba, sio kumwaga, wale kushiba. Naam, tumemaliza mzee, imeeleweka mzee?
Assalamu alaikum. Nilikuwa na
Ngoja ngoja mzee anaonekana hajamaliza, samahani kidogo.
hii kumlisha maskini kwa kila siku, labda kumlisha maskini mpaka mwezi mzima uishe. Ndio kama huna uwezo huo
Kama huna uwezo huo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
wa kujalia kupata riziki kwa mtu
Kama una ndugu anaweza akakusaidia vizuri, upo mwenyewe tu na huna huo uwezo, bali wewe mwenyewe ni muhitajia, خلاص Allah hakalifishi nafsi zaidi ya uwezo wake. Maana mtu akiambiwa utoe unatoa nini na huna. Aliwahi kuja yule bwana mmoja Salama ibn Sakhar, yule aliyokutana na mkewe mchana wa Ramadhani, kisa maarufa. Alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimeangamia, halaktu. Bwana Mtume akamuuliza, mama dhak? Akasema, nimekutana na mke wangu mchana wa Ramadhani. Oho, huyu bwana alikuwa na maradhi, huyu kuna maradhi fulani yale mtu akimuona tu wa jinsia nyingine anakuwa sio yeye, alikuwa nayo hayo maradhi. Bwana Mtume akamwambia, unaweza kumwacha huru mtumwa? Akamwambia, siwezi. Unaweza kufunga siku 60 mfululizo, miezi miwili yani? Akamwambia, ni hii moja tu imetokea matatizo, hizo 60 itakuwaje? Akamwambia, unaweza kulisha maskini 60? Akamwambia, siwezi. Na option ni hizi tatu, zote hawezi. Bwana Mtume akanyamaza tu. Muda akaleta mtu sadaka ya tende kwenye pakacha. Kaleta tende kwenye pakacha. Pakacha si tunajua? Bwana Mtume akachukua zile tende akampa yule bwana, chukua hizi tende kalishe maskini. Akamwambia, hapa Madina kuna maskini zaidi ya familia yangu. Anazitaka tena. Hatari. Akamwambia, chukua, nenda ukale. Utafanyaje? Nenda ukale. Kajimwage mwage na familia yako. Kwa hiyo kaja kwa ajili ya kuhukumiwa, mwisho wa siku akaondoka na tende. Taib, wanachuoni kupitia hadithi hii wanasema yule ambaye anatakiwa atoe fidia na hana uwezo, je, anasamehewa? Sababu huyu bwana hakuwa na uwezo. Sasa zimekuja tende akapewa tena yeye. Kauli sahihi ni kwamba anasamehewa kipindi ambacho hana uwezo. Akipata uwezo analipa. Sawa sawa. Kipindi ambacho labda huna uwezo wa kulisha, wewe ni maafu. Lakini siku ukija kupata uwezo utalisha. Sasa ukiondoka bila huo uwezo inakuwa khalas. Wallahu aalam. Naam mwalimu.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh bwana, kuna jambo moja linanitatiza na hasa sisi ambao elimu imetupiga piga chenga kidogo, lakini tunayoipata kutoka kwenu inatusaidia, lakini bado tunabaki kwenye matatizo. Kwa mfano, niliwahi kusikia shekhe anasema kuna aya inasema shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarakane kwayo. Sasa ninavyoipokea mimi kwa elimu yangu na uelewa wangu, naona tunatakiwa tushikamane, lakini mwezi huu wa Ramadhani tutaanza kutengana. Hawa wanafungua, hawa wanasema bado, hawa wakesho kutwa, hawa. Mimi naona kama hapa hatujashikamana. Na sio tu tumeshafikia, unakwenda kwenye msikiti, wewe umekuja na kanzu ndefu bwana, mtihani. Sijui suruali imekuwaje, mtihani. Lakini mashehe hawa tunaokaa nao, ukienda wanazungumza hivi, ukienda wanazungumza hivi. Sasa shekhe, ningeomba nipate angalau mawili matatu tena, afadhali ya huko kanda ya ziwa, misikiti mtu haingii. Wamefikia hata msikiti mtu haingii, suruali tu, ndevu na kanzu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Rejea yetu tunapotofautiana katika lolote ni kurudi ndani ya Qur'an na kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliyepita mapito hayo ndio yuko sahihi. Huyu mwingine akikaidi kakaidi tu kwa makusudi, lakini aliye sawa ni huyu. Tayib. Inatokea hata kwenye kile cha sawa pia tunakhtalifiana, na ziko sababu zinazoingia akilini za kukhtalifiana, na ndizo zilizopelekea mfano maimamu hawa wanne, Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad kukhtalifiana. Wale walikhtalifiana kwa mitazamo ya kielimu, lakini hawaja tofautiana hivi tulivyotofautiana sisi. Ndio maana ukiangalia silsila yao hawa wameshikana bana. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ni mwanafunzi wa Imam Shafi, Al-Imam Shafi ni mwanafunzi wa Imam Malik, Al-Imam Malik ni mwanafunzi wa Imam Abu Hanifa, na kila mmoja alikuwa anamwambia rahma mwenzake. Sisi ikhtilafu zetu ni ikhtilafu za kiligiligi, sio za kielimu elimu.
Alimamu Shafi alayhi rahmatullahi ta'ala, kama anavyoeleza mwanafunzi wake Suleiman ibn Rabi', aliwahi kukhtalifiana na bwana mmoja katika masala ya kielimu. Wakaachana hivyo. Wakakutana siku ya pili, Alimamu Shafi akamsalimia yule bwana, asalamu alaykum wa rahmatullah. Yule bwana akashangaa, Shafi wewe jana tu. Imam Malik akamuuliza, nikishinda kwenye mjadala, akamwambia nitafuata kauli yako. Ukishinda wewe utafuata kauli yangu. Akija mtu wa tatu akitushinda sisi wawili, utafuata kauli yake. Kwa hiyo akamwambia dini haiko hivi. Tukiwa hivi kila siku tutakuwa tunabadilisha misimamo. Dini ni qala Allah qala Rasulullah. Kwa hiyo kuna ikhtilafu, ni ikhtilafu ambazo zinakubalika, zinaitwa al-ikhtilafu al-mamduh, ikhtilafu za sawa ambazo hazipelekei watu kufarikiana. Yani mfano, inawezekana mimi kuna swali hapa nimeulizwa nikajibu hivi, akaja mwingine akajibu tofauti, lakini tutaendelea kuwa ni kitu kimoja kwa sababu ni ikhtilafu maaqul. Mfano, mtu anayedaiwa Ramadhani ya mwaka jana mpaka ikafika Ramadhani hii hajalipa, baada ya hii Ramadhani akitaka kulipa ile ya mwaka jana analipaje? Wapo wanaosema analipa na fidia, wengine wanasema analipa bila ya fidia, na hao wote wako kitu kimoja, ni mtazamo tu katika dalili. Kwa hiyo ikhtilafu zinazokataliwa ni zile ikhtilafu kichwa mchunga ambazo hazina rejea, hizo tunatakiwa tuzikatae. Lakini ikhtilafu zenye mashiko, watu wamekhtalifiana kwa mujibu wa dalili, hizi ni ikhtilafu ambazo tunapeana dharura, tunaendelea kuishi pamoja. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala ameandika kitabu Raf'ul Malam anil A'immati al-Alam, kitu kama hivyo nafikiri. Ametaja takriban sababu 7, 8, 9, 10 hivi zilizopelekea wanachuoni kukhtalifiana, na hizo sababu ni dharura za wao kukhtalifiana. Miongoni mwa hizo, sio kama muhadhara mwingine tena huo, ni dalili kufika kwa mtu isifike kwa mwingine, sababu elimu ni bahari. Inawezekana mwanachuoni huyu kauliza hilo swali akafutu hivi kwa ujumla wa dalili alizonazo akafanya istinbat, lakini mwingine kaulizwa ana dalili ya moja kwa moja akajibu kwa mujibu wa dalili, kauli zikakhtalifiana. Kwa hii ni ikhtilafu makbul, lakini kinachotakiwa ni nini? Baada ya kubaini kwamba dalili ilikuwa kwa huyu, huyu tunampa dharura, tunachukua kauli hii. Masahaba walikhtalifiana ikhtilafu mfano wa hii wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattab. Alipokuwa anakwenda Sham, akafika sehemu moja akapata taarifa kwamba huko anakokwenda kuna taun, kipindupindu. Kwa hiyo wakakaa mpakani, wanashauriana masahaba, tuingie katika huu mji au tusiingie? Kwa hiyo kila mmoja zikapatikana kauli mbili, kila mmoja anatumia dalili yake. Kundi la kwanza akasema tusiende. Kwa nini tusiende? Kwa sababu Allah anasema wala tulqu bi aidikum ila tahluka, msijiingize kwenye matatizo na huku kuna matatizo. Wengine wakasema twende. Kwa nini twende? Kwa sababu nahnu nu'minu bil qadar, sisi tunaamini qadar, na Mtume akasema ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka, ulioandikiwa litakusibu tu, hakuna namna. Kwa hiyo kila mmoja anatumia dalili za ujumla anazozijua, hakuna dalili ya tauni hapa. Baadaye akaja sahaba, sikumbuki nani alikuwa nani yule, sijui Abdurrahman ibn Auf au kitu kama hivyo. Japo Umar ibn al-Khattab awali alimili kwenye hii rai ya kurudi mjini, hakuna kuingia kwenye tauni. Alipokuja huyu sahaba akasema, kwenye hili nimemsikia Mtume. Ehe, kasemaje Mtume? Idha sami'tum biha fi baladin fala taqdimu ilayhi wa idha waqa fi baladin wa antum fihi fala takhruju firaran minhu. Kwa hiyo mzizi wa fitna ukawa khalas umeisha. Maana ya hadithi, mnaposikia tauni imeingia kwenye mji fulani, nyinyi msiingie kwenye huo mji, na wale ambao tauni ipo kwenye mji wao wasitoke kuikimbia tauni. Kwa hiyo baada ya kuja hadithi hii khalas ikawa tena hakuna namna, lazima wasiingie. Lakini mwanzo walianza kukhtalifiana. Hii kesi ya mwezi hii ni kesi ya kihistoria, lakini siku hizi tuna misamiati, mwezi wa kitaifa na mwezi wa kimataifa. Mwezi wa kimataifa dalili zake ziko wazi, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi idha raaitum fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faakmilu 30.
Na haya maneno Mtume alikuwa anazungumza na Waislamu wote. Lakini pia Mtume mwenyewe mara nyingi kaletewa mwezi, sio kuuona yeye. Kaletewa mwezi akautangaza. Aliletewa taarifa za mwezi na Abdullah ibn Umar, anasema taraa an-nas al-hilal faraitu fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala adhin fi an-nas falyasumu ghadan. Niliuona mwezi nikamwambia Mtume, Mtume akasema watu wafunge kesho. Akaja mbedui mmoja pia kwa Mtume kipindi fulani, ya Rasulullah, nimeuona mwezi. Mwezi ukatangazwa, watu wakafunga. Kwa hiyo Mtume alikuwa anapokea mwezi tofauti na ule aliouona yeye, anapoletewa na Muislamu yoyote. Huu mwezi wa kitaifa una hadithi ya Kuraib. Kuna hadithi inaitwa hadithi ya Kuraib, maarufu sana. Hadithi ya Kuraib. Kuraib alitumwa na Ummul Fadli kwenda Sham kabla ya Ramadhani. Akafika Sham wakauona mwezi Ijumaa, nafikiri kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo Sham kule wakaanza kufunga Jumamosi, moja kati ya siku mbili, lakini walitangulia. Na safari kutoka Sham mpaka Madina ni takriban mwezi, safari za wakati ule, kwa sababu ni kilomita takriban 1600 na kitu nafikiri. Kwa hiyo ameanza kufunga kule Ijumaa, nafikiri Ijumaa. Wakati anarudi Madina akakuta wameachana, yani watu wa Madina na watu wa Sham wameachana. Akakutana na Abdullah ibn Abbas. Kuraib akamwambia, Kuraib ni tabii, si katika masahaba, akamwambia Abdullah ibn Abbas, sisi tumeuona mwezi kule tukafunga Jumamosi. Abdullah ibn Abbas akamwambia, sisi tumeuona baada ya hapo, kwa hiyo tutaendelea kufunga mpaka tuone mwezi au tukamilishe siku 30, na hivi ndivyo tulivyoamrishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Mukhtasari hadithi imekaa hivyo, lakini hadithi ni ya kuifikiria sana. Cha kwanza cha kufikiria, wakati huo Sham alikuwepo Muawiya ibn Abi Sufyan, Madina yuko Ibn Abbas. Tujiulize, Ibn Abbas alikuwa nani wakati ule na Muawiya alikuwa nani? Sababu wanaotumia hii hadithi kuna sehemu wanajisahaulisha. Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ndio kiongozi wa Waislamu, Ibn Abbas alikuwa raia. Kwa hiyo maana yake inafaa raia kukataa mwezi wa kiongozi kwa mujibu wa hadithi hii, si ndio? Yaani kiongozi leo akitangaza kesho mwezi, sisi tunaweza tukakataa kwa mujibu wa hii hadithi ya Kuraib. Sababu Ibn Abbas amekataa mwezi wa Muawiya, na Muawiya alikuwa kiongozi wa Waislamu, na katika miji anayoongoza ni pamoja na Madina alipo Abdullah ibn Abbas. Je, hilo wanalisema watu wa mwezi wa kitaifa au wanatulazimisha kwamba kiongozi akitangaza lazima tuendane naye? Kwa nini Abdullah ibn Abbas hajaendana na kiongozi? Tuko pamoja? Tayib. Nukta ya pili, siwatii roho mbaya, lakini huu ni uhalisia. Nukta ya pili, Sham, Madina, mwezi huku ulionekana mwanzo wa kuingia kwa Ramadhani, wakafunga. Taarifa zinakuja kufika Madina, wako mwisho wa Ramadhani, wako mwisho wa Ramadhani, na hawawezi tena kupata taarifa kwamba tumeuona mwezi wa Idi. Hawawezi kupata hiyo taarifa, hakuna namna. Ndio maana huu wa muandamo kuingia Ramadhani ulichelewa, ukaja Ramadhani ya 20 na kitu. Lau ungelikuja mapema kwamba Kuraib wameuona mwezi Sham, the same day akafika Madina akatoa taarifa, wallahi Madina wengefunga, Madina wengefunga. Lakini wamekuja kupewa taarifa, walishaanza kufunga wao. Kwa hiyo huku mbeleni, ili sasa wafungue, ni lazima waone mwezi au wakamilishe, sababu hawana tena namna ya kupata taarifa kutoka Sham. Ni safari ya mwezi mzima. Leo watu wanauona mwezi sasa hivi tunapewa taarifa, kwa nini tuzikatae? Kwa mfano, kwa hadithi hiyo hiyo Kuraib, kwa nini tuzikatae? Lakini jambo jingine, baada ya Abdullah ibn Abbas kuyasema haya, alisema hivi ndivyo tulivyoamrishwa na Mtume. Vipi? Mtume aliwaamrisha nini kwenye mwezi? Sumu liruyatihi wa aftiru. Kwa hiyo tunarudi pale pale tu, hadithi ya Kuraib hii ina support mwezi wa kimataifa, sio mwezi wa kitaifa. Baadhi ya wanachuoni wa kisunna zama hizi Wanatoa kama ushauri, kwa kuwa ikhtilafu zimekuwa nyingi, ili kupunguza hizi ikhtilafu, angalau kila nchi ifunge kwa utaratibu wake. Huo ni ushauri. Sababu kinachoonekana nyumba moja inawezekana mke kafunga, mume kalaidi. Watoto wamekulaidi, mama yao kafunga. Kwa hiyo nasema kwa ajili ya kuepusha hiki, tungoje basi tu mwezi wetu jamani, Tanzania kesho tunafunga khalas. Huu ni ushauri, lakini kwa mujibu wa sheria uwezekano hivi sasa wa kupata taarifa ya mwezi muandamo muda ule ule ulioandama upo. Sasa hivi mfano Saudia, nchi ambayo tunaitumia sana mpaka tunaonekana tunafuata mwezi wa Saudia. Saudia wamebahatika jamani, na bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Wako katikati ya dunia pale. Kwa hiyo mara nyingi wao wanawahi kwenye vitu vingi. Tangu zamani walikuwa wanawahi, mpaka sasa wanawahi kwenye vitu vingi. Wahi umeteremkia pale wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Au kuna aya imeteremka Morogoro? Angalau hata sabihisma rabbika lala. Hamna. Zote kule. Kwa hiyo wao wanawahi kuona mwezi mara nyingi. Ndio maana imekuwa rejea yetu ni kule kule kule. Na wao wakiuona mwezi within a minute taarifa zinafika huko. Mwezi umeonekana khalas. Kwa hiyo njia zimekuwa nyepesi mno mno mno. Ibaki tu maamuzi kwamba sisi tunasubiri mwezi wa Tanzania khalas. Na hii Tanzania ina urefu gani? Yani kutoka hapa Morogoro ni mkoa gani wa mbali zaidi katika mikoa ya Tanzania? Kilomita ngapi? Katika hali ya kawaida ilitakiwa mwezi ukiandama Kigoma sisi tusifunge. Katika hali ya kawaida. Sababu Kigoma kama utasafiri kwa farasi au kwa ngamia utafika lini? Ni leo? Sio leo. Yaani sisi mwezi wa Kigoma hautuhusu kiasili, na mwezi wa Morogoro Kigoma hauwahusu. Lakini kwa nini tunahusika kwenye mwezi wa Kigoma? Watapiga tu simu, tumeona mwezi. Khalas tunafunga. Kwa nini tupokee simu ya Kigoma tukatae simu ya Saudia? Au kwa sababu wanatumia network ya Tanzania hao wa Kigoma? Jamani, kwa nini simu ya Kigoma tuipokee alafu simu ya Saudia tuikatae? Zina nini hizi simu mbili? Labda kwa sababu wale namba zao waandika Kiarabu, sisi tuandika Kilatini. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan. Allah ajaze kila la khairi kwa subra. Nafikiri nitakuwa nimewachosha lakini nimevumilia. Barakallahu fikum.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.